Bana, moja ya sakata kubwa ambalo lilikuwa likiendelea ndani ya klabu ya Simba ni ishu ya Clatous Chota Chama, ambapo kwenye upande wa uongozi wa klabu ya Simba walimsimamisha Clatous Chota Chama kutokana na masuala ya kinidhamu, swala ambalo kwa upande wa Clatous Chota Chama alilikalia kimya na hakuweza kuzungumza lolote. Na mpaka anaelekea kwenye upande wa timu ya taifa hakuna kitu ambacho kiliweza kusimamiwa au ama kuzungumzwa, hasa kwenye upande wa uongozi, na kwenye pia tuliona ukimya umetawala, lakini pia hata kwenye upande wa mchezaji mwenyewe tukaweza kuona ukimya umetawala. Haikueleweka nini hatima ya mchezaji huyo ndani ya klabu hiyo ya Simba kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa baada ya ishu hii kusimama kwa muda mrefu, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji ameona asikalie kimya na ameweza kufunguka na ameweza kutoa tamko nini hasa ambacho inabidi kifanyike kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndani ya klabu ya Simba, ama sepe zake ama wasimame vipi. Ishu yote hii ninayo hapa, ninakwenda kukutaarifu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ishu ya Clatous Chota Chama pamoja na Mo Dewji. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Binaitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani namna ambavyo mambo yalivyo. Za ndani kabisa ni kwamba Clatous Chota Chama inaelezwa kwamba amewasiliana na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kwa njia ya simu. Mambo mengi wameweza kuzungumza, lakini pia kikubwa ni kuweza kusuluhisha kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Kwa taarifa namna ambavyo inaelezwa ni kwamba Clatous Chota Chama ameomba msamaha kwa kosa lake la kinidhamu alilofanya kwa kocha msaidizi. Lakini pia hayo yote alikuwa anazungumza na Mo Dewji kwamba anaomba radhi kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kwa upande wa Mo Dewji ameweza pia kuzungumza na Chama mambo mengi zaidi. Lakini wakati huo pia Chama aliweza pia kumwasilishia Mo Dewji baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya klabu hiyo. Licha ya maongezi marefu ambayo yamezungumza Mo Dewji pamoja na Clatous Chota Chama, kwa upande wa Mo Dewji amezungumza na Chama na kumwambia kwamba inabidi asimuombe msamaha yeye, lakini pia kitu ambacho inatakiwa kwa upande wa Clatous Chota Chama ni kuomba msamaha kwa upande wa kocha, wachezaji na klabu kwa ujumla kutokana na makosa ambayo ameweza kuyafanya. Wakati huo pia Mo Dewji ameweza kuwasiliana na viongozi wa klabu ya Simba na ameweza kuzungumza nao kwamba inabidi wazungumze na Clatous Chota Chama na masuala hayo ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo inabidi yamalizike moja kwa moja na mchezaji huyo arejee kambini kama kawaida baada ya kutoka tu kwenye upande wa timu ya taifa ya Zambia. Kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Simba, tuliweza kuona namna ambavyo walisimamia kwamba masuala ya kinidhamu kwa upande wa wachezaji inabidi yakae sawa. Kwa hiyo mambo mengi yaliweza kuzungumzwa, lakini pia kwa upande wa Mo Dewji, yeye kwa upande wake anatamani mambo yote yakae sawa, na ndio maana aliweza kuzungumza na baadhi ya viongozi na akaweza kuzungumza na mchezaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo ni yanaweza yakawa shwari baada tu ya Clatous Chota Chama kutoka baada ya kumalizika tu kwa AFCON ikirejea ndani ya klabu ya Simba, hivyo atamruhusu kuzungumza na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ajili ya kuomba radhi. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho Mo Dewji pamoja na Clatous Chota Chama waliweza kuzungumza.